Mtoto ni wa nani?
Wako.
Mtoto ni wa nani?
Babe, pole.
Ngoja kwanza, nini hapa? Mtoto ni wa nani?
Babe, pole.
Nikuone vizuri, mimi nataka nikuone. Mtoto ni wa nani?
Wako.
Eh?
Wako, babe.
Ni wangu. Na Duncan anatokea wapi? Who is Duncan? Una miss tena? Eh?
Huyu jamaa akamwambia Huyu jamaa akamwambia, "But I'm not happy because huyo jamaa wako anaendelea kukanyaga hiyo kitu yangu saa hii."
Kuja hapa, unaenda wapi? Kitanda nani? Hii ni kitanda nani? Hebu angalia hapo. Hebu sema tu hii ni kitanda nani? Hebu jibu tu, jibu tu, sawa nimetulia. Hii ni kitanda nani? Nijibu nimetulia. Hii ni kitanda nani? Ni kitanda nani?
Yetu.
Alikuwa anafanya nini kwa kitanda yetu?
Wamekuja kunisalimia.
Eh? Mimi niko huko nalalia maanakonda, nalaliwa miba.
Hapana baby, pole.
Eh? Na kutumia pesa ununue matresi ya moko.
Babe, naachana naye, nitaachana.
Kulala na wanaume. Eh?
Babe, babe, sikuwa najua.
Je?
Babe, sikuwa najua.
Je, ni mambo gani je? Hii ni mambo gani? Nini ananiambia?
Unakoma tu, unakoma tu. Huyu siku moja tu utamwelewa.
Babe, sikuwa najua.
Despite the fact that I'm a soldier, enye soldier huko ana strong heart. But at the end of the day, I'm just a normal human being. Bado niko na feelings. Mi ni mwanadamu tu kama wewe, kama hivyo hivyo sisi wote. Watu wengine sasa ndo kuniambia, watu wengine ndo akina nani? Watu wengine ndo akina nani sasa? So watu wengine ndo nimekuwa nao, watu wengine ndo wagani? Imagine I had a family. Sasa vile niko hivi nimebaki hivi. Vile unaniona hivi nimebaki tu hivi peke yangu. Sina mke, sina mtoto, na mimi nilikuwa najua nimeanzisha family. Ni familia yangu sasa nijue vile ita grow. Kumbe nadragiwa nyuma na mimi sijui.
Hello guys, welcome into another episode at True K TV. Nawakaribisha sana kwa episode ya leo. Ndio niko na mgeni wangu, a story that has been going on for the past few days. Na sitasema ni story ya furaha, it's a sad one. Yeah. Acha tu niache ajiintroduce. Then any piece of advice yenye unaweza kuwa nayo kama mtu mzima mwenye umepitia anything similar na yenye pia amekuwa anapitia, tuta appreciate any words yoyote tu, we will appreciate. Karibu.
Yes, thank you.
Aya, najua tulikuwa tumeongea na nikakurequest kama we can talk it over, ndo at least pia dunia ijue what you're going through, pia wakuadvise kivyao, at least you get to see someone else side of you.
Yeah.
Najua sometimes ukijibebea shida inakulemea juu hakuna mtu mwenye mnasaidiana kimawazo.
Lakini hebu nikuulize, hujui inalingana pia ni shida gani?
Okay, shida yoyote as long as it's something shared inakuanga at least iko half solved.
Ushaikuwa na stress? Have you ever felt heartbroken? For real? Mimi nikae niishi na mwanamke, niishi na mke wangu miaka 5 nikifikiria ni mke wangu. Mpaka na unaweza imagine nilipata mke wangu akihamisha nyumba yangu. Imagine alikuwa anahamisha kila kitu ndani ya nyumba. Ati juu amepatana na mtu mwingine in the name of mimi ati simpatii time yake. Nitampataje time yake na mimi niko kazi? Naweza siwezi kuwa huku na niko huku juu kazi yetu mara leo uko this area, after few months ama few weeks me move for the next region.
Ukienda job ulikuwa una take somehow like a span of how long ndo urudi mkue na yeye home?
Eh? Ilikuwa na ile muda mingi kabisa nimekaa nje, I think ni 6 months.
6 months.
Yeah.
Na communication yenyu?
Communication sisi huongea lakini pia si vile juu unaelewa kazi yetu tukiwa job vitu zingine kama simu hazikuwangi necessity, si necessary kabisa kabisa kabisa.
But from family man you should, okay, kama like si necessity but you try to communicate na watu umeacha home.
The goodness ni umetaja family man. I thought I was a family man. Nimejaribu kuinvest na nimejaribu kuinvest, nimeinvest na yeye.
Nimenunua mpaka shamba. Dakika ya mwisho nakuja kurealize after hiyo commotion nimepata akihamisha vitu zangu, nikasimamisha vitu kuenda. Baadaye after nimepanga vitu napata some of my documents they are missing. Logbook ya gari pamoja na gari, shamba, na mimi mwenyewe nalipa loan, nazilipia, nalipia nini? Nini nalipia? Mimi nimeishi kwa hapo nikufia nikijua niko na mtoto. Mtoto si wangu, mtoto ati si wangu. For that miezi 3 zote mpaka nimene mtoto after my jina yake ya mwisho ni jina Hassan ni my name. Kumbe si mtoto wangu. If at all it's you, wewe unaweza fanya nini? Hebu niambie tu unaweza fanya nini?
Najua situation yako ni ngumu, but
Gari imeenda, shamba imeenda, mtoto si wangu. Kwani is this life really fair for me? Si afadhali tu nikufe niondokee? I rather die. I rather die kabisa kabisa juu mimi naona sina meaning kabisa kwa life, sina meaning. Despite the fact that I'm a soldier, enyewe soldier huko ana strong heart. But at the end of the day, I'm just a normal human being. Bado niko na feelings. Mimi ni mwanadamu tu kama wewe, kama hivyo hivyo sisi wote.
You know bado kuna watu wengine wanakutegemea. There is your mom.
Watu wengine sasa ndo kuniambia. Watu wengine ndo akina nani? Watu wengine ndo akina nani sasa? So watu wengine ndo nimekuwa nao. Watu wengine ndo wagani? Mke si wangu, mtoto si wangu, watu wengine ndo wagani? Hao ndo walikuwa, hao ndo the only family that I had. My family, not our family, my family. But hawako, sasa sijui unaniambia nini? Talk to me, please, just talk to me. Juu I'm totally confused. Sijui nifanye nini mimi. Juu hata nikirudi kazi, kulingana na vile mimi mwenyewe najisikia, sidhani nikirudi, sioni nikirudi. Sioni ukiniona tena. Labda this is the last time ya unaniona kabisa. Sidhani nikionekana tena. I rather die. I rather die.
Kujua hiyo si solution. Okay, it has never been na haiwezi kuwa solution.
Solution, but unaona nitafanya nini sasa? Kama sikujua unaona nitafanya? Wewe hebu niambie, talk to me, niambie nitafanya nini? That's the easiest solution yenye.
Okay, it's easier, but before nilikuwa nimekwambia like no, nilikuwa nimekwambia if unaweza chukua a leave, then we have a professional counselor akuje. Nilikuwa nimeongea na mama kwa barabara pia
Sawa, nikichukua leave hizi vitu zitalipwa na nani? Kumbe pia huku hautaki nikuwe kazi, si ndio? Haufurahi nikiwa kazi hata wewe, nakuona sana hata wewe.
Okay, no, I'm trying like to na try kuweka like your mental health ikuwe like a priority at first, at the moment right now. Upate like emotions zako, mental health yako ndo priority. Umeniambia that bank ina kunini, inakupeleka mbio.
Nashinda nikipigiwa simu nilipe loan, nalipia loan, nalipia nini? Nalipa loan ya nini? Hakuna kitu naona, hakuna shamba, hakuna nini. Shamba iko, lakini nikiclaimiwa shamba na claim niko na nini? Sina title deed. Na hiyo ningejua mapema. Title deed mimi nimekaa na bibi yangu, nimemtrust. Je, mambo yote nimeandikisha shamba kwa jina yake. Kumbe alikuwa na plans manze na mimi sijui.
After the incident umejaribu like kumtafuta ujue mahali yako?
Nimepigia mpaka wazazi wake simu. Wazazi wake wanasema, mimi nimejaribu before nipigie wazazi, nimemtafuta, hapatikani kwa simu. Ikabidi nitumie wazazi juu nilikuwa nimepeana mpaka mahari kwao. Wazazi wanasema wanamtafuta kwa simu, pia hapatikani. Sasa nitajua nimtafutie wapi?
Najua.
Dan alikuwa anasema sijui anaishi Kileleshwa. Kileleshwa nitamtafutia kuanzia wapi? Kama Simu haiendi through. Ujue juu mimi ni askari, ningetumia labda askari ni track, ni mtrack hivyo. But simu zake zote ziko off. Nitampata wapi? Kenya tuko population ya watu wangapi?
Wengi.
Alafu nitafanya nini sasa? Wewe unaniambia nichukue leave, nichukue leave itanisaidia na nini?
At least you'll talk to someone mwenye is a professional, atajaribu like kucontrol tu.
Hata ni control aje na nini? Akini control nitakuwa nimepata vitu zangu.
Maybe tunaweza tu, okay, tutafuatilia tuone venye mali tunaweza fika kuzifuatilia.
Sitakuwa nimepata vitu zangu. Ah, wewe hata sijui unaniambia nini.
Tutakusaidia kumtafuta.
Unaniambia nini sasa? Mi naona tu solution niko nayo, niende tu na hiyo solution. I rather die kuliko niishi nikihangaika.
That
Mi nahangaika nikiwa kazini, nikimake my future.
I guess niko lost of words. Sijui nikwambie nini. But hiyo kujua that hiyo si solution. That's what I can say. Sijui kwa situation naweza sema inakaribia ama ni kama yako, sijui ningefanya nini. But I'm sure the best solution kwako.
Mwanamke kwani anafaa kufanyiwa nini? Ni nini sielewi? Juu according to me, mi nafikiria nilimfanyia kila kitu. She was a boss, she was a boss lady. Hakuna kitu alikuwa anafanya. Kwa nyumba tuko na mbochi. Nimemfungulia business. Ye kazi yake tu ni kuoversee business inaendeleaje. So si ati mi mpaka nashangaa, sijui watu utakaje, sijui. Sijui nitafute, nitafute basi kiwete basi. Mimi nitaoa kiwete, nitafute kiwete. Mwenye ako wheelchair basi. Mwenye niko sure nitakuwa naenda kazi, nikitoka kazi nikirudi nitampata. Hana time ya kwenda kunicheat. Hana time ya kufanya mambo yote. Mimi nikiwa kazi, ile time kidogo nimepata chance, nataka niongee na my family, video calls kidogo. Hiyo time ndo hapatikani. Babe, niko busy, niko busy, nitakupigia baadaye. Hakuna time tena, hakuna time anakupigia tena simu. Baadaye mkinini, oh, anaanza excuses, excuses, but sijai mshuku, sikuwahi fikiria inaweza fikishana hapo. But ameni let down. Wacha nikwambie, ameni let down. Ameni let down. Sidhani kama naweza trust tena.
So, okay, in those 5 years umekuwa na yeye, haujaiona any signs za ni kama like uko peke yako,
Ujue ile muda period yenye niko kazi ni mingi kuliko yenye niko na family.
uko na yeye?
So siwezi kudanganya ati ninge notice anything fishy. Singe notice kabisa juu nikiwa na yeye. Actually yani alikuwa na pretend kabisa, alikuwa na pretend she's the perfect lady. Kama CJ. Kumbe mimi natoka kwa nyumba na mwanaume mwingine anapangiwa kuja kwa nyumba yangu. Nyumba yangu yenye mimi ndo hulipa rent, hata kama si mimi nimejenga. Mbona isiniume? Hebu niambie, mbona isiniume? Mbona niishi? Unaona kuna haja mimi kuishi kweli? Kuna haja mimi kuishi?
Kuna kesho. Hujui nini imepangiwa kesho. Nilikuwa nimekwambia like that another thing you can do ni avoid kukaa peke yako. Try kufanya kitu yenye at least inaweza, okay, sisemi kuna kitu inaweza change your mind from that, but try ku avoid the story. Yes, ni reality yenye iko.
Unaniambia ni avoid kukaa peke yangu. Sasa hata nikichukua leave, sina kuja kwa hiyo nyumba na niko peke yangu. Kuna difference.
Uko na marafiki, uko na family.
Mimi sikudanganya, wacha tu afadhali, wacha tu nikufe. Nikirudi kazi wacha tu afadhali nikufe. Ama hata kama ni ungefanya nini? Jaza simu ya Rasoja. Ungefanya nini hata wewe? Una dedicate your time. Fuck. Hata mwenyewe unaona ni ngumu.
Ni ngumu, sikatai, But saa haimaanishi like ku give up everything umework on.
Yaani nafanya mwanamke hizi vitu zote, ati anakuja kuniacha ati juu sina time yake, sina time yake aje? Na si ati niko busy na mambo mengine, niko kazi. Time siko kazi niko na yeye. Time yake nyingine natoa wapi? Niambie tu time nyingine natoa wapi? Just tell me. Unaona hata pia inakuwa ni ngumu juu najua unajaribu kujiweka in my shoe.
Yeah.
Una feel that pain. Sijui oh, sijui. Hata sijui nani, sijui hata ukiniongelesha, sijui hata unaniongelesha ni kama hata you're wasting your time. Juu mimi naona ni kama nisha make my decision ama.
Okay, ungekuwa ume make the decision, aunge unaona venye tumekaa hapa na wewe sahii, aunge au
Imagine I had a family. Sahi vile niko hivi nimebaki hivi. Vile unaniona hivi nimebaki tu hivi peke yangu. Sina mke, sina mtoto, na mimi nilikuwa najua nimeanzisha family. Ni familia yangu sasa nijue vile ita grow. Kumbe nadragiwa nyuma na mimi sijui. This life is really unfair. This life is really, really, really unfair. Na sikudanganye. Wewe hata ukaweza pendwa ufanye hizi vitu zote zenye nakwambia. Ama bado pia you can still do the same.
Binadamu tumeumbwa different. Huwezi jua makosa like the next mistake you are going to make. But ni poa kushukuru, ni poa kenye uko nacho.
Ama ningefanya nini? Ningeacha kazi.
Hapana.
Alafu juu kama ni kama kazi basi ndio imefanya imeleta hii maneno yote. Juu hii kazi ndio imenifanya nisikue kwa hiyo nyumba. Na ndio imeza hii mambo yote. Kama singekuwa mbali, huyo mtoto labda angekuwa ni wangu. Lakini kumbe ni wangu wa kulea, si wangu wangu biologically. Mimi yani mimi ay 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 ay. I'm totally confused, totally confused. Ni hata naona ni kama na waste time. Nafaa kuwa naenda sahii, mnafaa kwanza kuwa mnajipanga kutengeneza jeneza yangu.
Nilikuwa nimekurequest kama mama anaweza kuja kuongea naye, ndo nilikuwa naangalia namba kwa almost kufika. So mimi maneno ya kukwambia ina siko in the best position ya kukwambia kitu ya kufanya.
Huyu mama anafika saa ngapi basi? Anafika saa ngapi?
Au karibu kufika, trust me. Kama unaweza kunipea tu like 10 minutes, she'll be here, atakuongelesha vizuri.
Mko sure akiniongelesha atakuwa amesolve all these problems?
Atajaribu.
Shida zitakuwa zimeisha. Atanilipia loan.
Trust me.
Atanisaidia kupata shamba yangu. Familia yangu ndio hii imeenda. Gari ndio hii imeenda. Hao watu hata na watoa wapi kwanza? Hata nianzie hapo, na watoa wapi? Na watoa wapi? Atanisaidiaje? Si afadhali mwenyewe nijisaidie tu, nijue, nimalize tu story yote.
Okay, atakusaidia at least kuchange your mind, kukuonyesha that at kesho there's a better life for you yenye bado inakungojea. That hata maybe tuendelea kumtafuta huyo bibi yako tunaweza pata hizi vitu zote na
Hebu nikuulize, kuna better life nyingine apart from yenye nilikuwa najaribu kujitengenezea? Kuna better life? I think better life ni ile yenye wewe mwenyewe unajitengenezea wewe mwenyewe ama?
You can start from scratch again na ikuwe better than what you had.
Really? Na uko sure talking to me? Nianze from scratch. From scratch. Nianze tena. Yaani unanitia mama ni advice nianze tena.
Ah, hiyo ni yangu like.
Oh, kumaanisha tu umeshindwa kuni advice. Umeshindwa kuni advice. Juu hata mwenyewe unajua kuna kitu ananiambia, si ndio? Si afadhali uniachilie tu basi mimi niende tu niende. Niende ni vile nitafanya tu kwa mimi nifanye huko tu. Nyinyi mtasikia tu story.
Sasa hiyo siwezi fanya, siwezi kuachilia tu uende. Jaribu ataka unaona ikusaidii. Kesho maybe utakuja uniambia hapo ulinisaidia hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa hii inaweza kuwa it makes sense kabisa. But when tomorrow will get better, utakuja kuona.
Wewe unaona ina make sense? Kitu unaniambia unaona ina make sense? Wewe unaona ina make sense? Kitu unaniambia unaona ina make sense?
Ina make sense kwa sababu killing yourself si solution.
Ah.
It isn't a solution.
But at least nitapumzika, nitaondoke mambo yote ya dunia. But at least nitapumzika. Kuliko stress, najaribu nijiekele. Una imagine mtu paka vitu zetu za nyumba. Mtu anahamisha vitu zetu za nyumba. Na huyu ni mtu nasema huyu ndo mtu mwenye naita bibi. Nani mwingine nitatrust? Nani mwingine nitaamua basi wacha nimpatie roho yangu yote? Sikudanganyi, itakuwa ngumu, itakuwa ngumu. Itakuwa ni ngumu. Labda sijui vile mama atakuja, lakini kama atakuja vile pia wewe huko, sioni kama tutaelewana. Sioni kabisa kama tutaelewana na huyo mama.
Mama. Mwambie harakisha.
Asante.
Okay, karibu.
Asante. Mmeniita na usiku, usiku, usiku. How are you?
I'm good, but at the same time I'm not good.
So, mom, nilikuwa nimekupigia.
Yes.
Okay. Pole umetupata tu katikati. Nilikuwa nimekupigia nikakuelezea story ya Karo hapa. Na nimejaribu. Sai, weka tu ujaribu kumuongelesha yake.
Habari yako?
Mom ni mzuri na bado si mzuri.
Compose yourself. Najua mtu akipitia mambo magumu.
Mom ni magumu. Hii ni mtihani. Nimejaribu, yani nimejaribu vile naweza weza, nimejaribu kujiita mkutano, nimejaribu kufikiria nitafanya nini. Sababu nafikiria nasikia tu ni kama hii kichwa inalipuka mami.
Yes, tuombe kidogo ndio tuanze, tuendelee. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asante, asante kwa sababu ya wema wako, pokea sifa na utukufu Mfalme. Asante kwa sababu ya kijana huyu namuinua mikononi mwako Jehova Mungu, ukambariki ukamuinua katika jina la Yesu Kristo. Wacha ukampatie peace in the name of Jesus Christ. Tukiendelea Bwana, ukakuwa pamoja nasi, nazo sifa na utukufu zitakurudia, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.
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 Mom, naomba unisalimia tena.
Yes.
Umetaja Mungu kidogo, umetaja Mungu nikaogopa.